Hello, naitwa Engineer Dickson, ni mkurugenzi wa kampuni ya Darcoder Technologies Company Limited. Kampuni yetu iko Kinondoni, maeneo ya studio. Habari njema niliyokuja nayo kwako wewe ni hii: mtu ambaye unamiliki taasisi ya kifedha, kwa lugha nyepesi tunasema ni microfinance, lakini pia tunasema microcredit, mikopo midogo midogo au vikoba au watu wa kukopeshana. Lakini pia inawezekana wewe ni mtu unamiliki taasisi kubwa ya kifedha, benki na kadhalika. Tumekuja na kitu kimoja kinachoitwa ni namna gani ambavyo unaweza ukasimamia na kuendesha taasisi yako ya mikopo kidijitali na mwisho wa siku kufikia malengo makubwa. Moja ya changamoto ambazo watu wenye taasisi za kifedha huwa wanakutana nazo ni kutokuweza ni kushindwa kumudu au kushindwa kuendesha hizo huduma za kifedha kwa sababu ya njia ambazo ni za kienyeji, njia mbovu za kienyeji za kuweza kutunza kumbukumbu. Yaani mtu anamiliki microfinance, lakini mwisho wa siku yeye anakuwa anaendesha zile njia za kukopeshana kienyeji. Unampa mtu mkopo, unamwandika kwenye makaratasi, imetoka hiyo hapo. Manake huna zile digital informations, huna mfumo ambao unaweza kukusaidia wewe kuratibisha kila kitu ambacho unakifanya kidijitali. Kumbuka, unakopesha pesa, unatoa pesa nyingi sana, unawapa watu pesa, wanaenda mtaani. Sasa mwisho wa siku biashara ya pesa tu pesa, lazima uwe makini sana. Nikusaidie kitu kimoja ili uweze kusimamia biashara zako vizuri, ziweze kwenda vizuri. Hakuna njia mbadala nje na kutumia system. Unajua kwa nini tunasema system? System ni platform ambayo inafanya kazi kama binadamu, kwa sababu mikopo watu unayekopesha, manake hatuna idadi rasmi kwamba utakopesha watu wawili watatu, na ukopeshwaji unakwenda na tarehe za marejesho. Unakopesha leo, manake mtu arejeshe tarehe kama za leo. Kumbuka kila siku unakopesha na kila siku tarehe zinabadilika. Kinachofuatia ni watu kukuzungusha na watu kuanza kupiga kalenda na wewe kupoteza kumbukumbu na pesa zako kufia huko. Faida yako ni ile rejesho. Sasa mfumo utakusaidia kurekodi takwimu zote za mikopo yako, kurekodi maombi ya mikopo, transactions za mikopo, disbursement za mikopo, sanctions za mikopo, expenditures zote, kila kitu na asset zako zote, ripoti zote zitakuwa systematic. Kumbuka, unataka umpenalty mtu, utakuwa unampenalty kwa njia gani? Maana yake utakuwa unafikiria huyu nipe adhabu, lakini mfumo utakupa discipline, utakupa heshima, utakupa ile nidhamu ya kufanya kazi kwa ufanisi vizuri. Sisi Darcoder tuna wateja wengi Tanzania yote. Unapojua kila mkoa Tanzania, sisi tumeweza kuwahudumia na kuwafikia. Na isitoshe leo tutaonyesha mfano mdogo tu kwa baadhi ya mteja wetu mmoja. Hatuwezi tukasema tuchukue wateja wote Tanzania nzima tuoshe. Mfumo tunayo mingi, tunatengeneza kulingana na uwezo na kulingana na mahitaji yako. Nitakupitisha kwenye mfumo ambao utakaoweza kusaidia kusajili wateja kwa njia ya vikundi, kwa njia ya mtu mmoja mmoja, kwa kila kitu kitakuwa kidijitali. Sasa twende tukaone namna gani mfumo wa microfinance unavyoweza kuendeshwa na unavyoweza kukusaidia na kukusimamia wewe mwenye taasisi ya kifedha, hatimaye uweze kutusua katika biashara yako hiyo hapo, na kuhakikishia ukitumia mfumo hakuna njia nyingine ya kukuferisha. Karibu sana Darcoder, karibu sana tuweze kuona namna gani demo itakayokusaidia kwenye kompyuta zetu hizi hapa ambazo sisi hapa tuko ofisini. Tukuonyesha namna gani kompyuta, namna gani mfumo unaweza kusaidia kuendesha biashara yako kidijitali. Karibu sana. Okay, sasa naomba nikupitishe kwenye demo fupi ya mfumo wetu wa microfinance uone namna gani ambavyo wateja wetu wanatusua na wananufaika vizuri. Karibu sana kwenye demo fupi ili tuweze kuona namna gani inaweza kukusaidia. Huu ni mfumo, ni mojawapo ya platform yetu. Tuna mifumo mingi sana. Huu mfumo unaweza ukasimamia hata ukiwa na matawi Tanzania yote na duniani kote. Hapa tuko headquarter, ukiona hapa ni home, that's headquarter. Mfumo utaona kuna sehemu dashboard iko full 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 packed. Dashboard iko full attractive. Utaona total members, wateja wote. So far mimi nimefanya demonstration na kusajili, ni mteja mmoja ambaye nimemsajili. Utaona today expected payment. Utaona watu wote ambao wanatakiwa kulipa kufanya rejesho siku husika, na ni mfumo ndio unaochakatua hao watu automatic.
Utaona balance, account balance yako ya mikopo, account balance yako ya kudisburse mikopo automatic ni kiasi gani, imebakia kiasi gani. Utaona total all loan disbursed, mikopo yote ambayo ishagawiwa kwa wateja automatic mahali hapa utaona. Utaona ile defaulted loans, mikopo ambayo ishakufa, watu wamepitiliza. So hapa nakwambia ni 900,000 iko defaulted. Utaona ile defaulted interest, hizi riba ambazo zishakufa, wateja wamekwenda, muda umeisha na hawajarejesha. Na hapo utaona view statement, utaona ripoti zote za wateja ambao mikopo yao imedefault. Utaona outstanding loan, mikopo ambayo iko hai na endelea kuexist, na outstanding interest. Utaona utatengeneza graph kadri unavyofanya kazi, na hapa menu iko full packed. Utaona kuna sehemu ya client, register client, ambayo sehemu ya kusajili client, utaona sehemu ya kuview client, utaona client wako wote, uta manage, uta edit, uta delete, uta print form zao. Kuna sehemu ya start application ya kuanzisha maombi, kuna sehemu ya kusanction, kuna sehemu ya kufinally disburse loans, kuna sehemu ya kuona zile historical loan, kuna sehemu ya report. We have a lot of a report. Kuna loan application report, loan sanction report, loan disbursement report, collection report, penalty report, portfolio report. Ziko report nyingi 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 sana. Lakini pia kuna sehemu utaona kuna repayment statement, utaona kuna sehemu ya transactions ambayo ndio sehemu ya kudeposit cash, unaweka cash, kuna sehemu ya kuwithdraw cash, kuna sehemu ya kuview zile miamala yote. Lakini isitoshe tumeongezea na kipengele cha mobile transaction, watu wa miamala ya simu, Tigo Pesa, Mobile Pesa, Sim Bank na kadhalika. Hapo unaweza ukatunza miamala yako yote automatic. Kuna sehemu ya system na sehemu ya payroll, mfumo na